Asante. So kwa jina naitwa Luka Negesti, ni diwani wa kata Msasani. Tuko leo hapa kwenye fukwe za Koko katika uzinduzi wa Samia Super Cup. Huwa kila mwaka na utaratibu wa kuwa na kuandaa mashindano ya Diwani Cup. Mwaka huu tumekuja na taratibu mwingine na mashindano yanakuwa na majina ya Samia Super Cup. Kwa maana kwamba tulimwomba rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan tupate kutumia jina lake kwa vile tuonyeshe upendo kwake kama wanamsasani, na mnavyojionea wanamsasani tumetokeza kwa wingi kuonyesha upendo kwake na kumshukuru. Kwetu sisi Daktari Samia rais wetu ni mwanamichezo namba 1 Tanzania, na tunamshukuru sana kwa yote ambayo ametufanyia Msasani na ambayo yanaendelea kufanyika sasa hivi.
Tunaendelea. Jamani, kwenye kukimbia na mayai wanaume bado wameogopa. Kwa hiyo tunaomba wanaume mkaongezeke pale. Hata kama umealikwa kwenye mchezo mwingine unaruhusiwa kurudia.
Mashindano hayo ni sehemu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni sehemu ya kuleta jamii kwa pamoja na kuwawezesha vijana kuibua vipaji, lakini pia sehemu ya kujenga afya ya wanamsasani.
Na vile vile tunatangaza wale wanaotaka kukimbiza kuku, wanawake watano, wanaume watano.
Safari hii Samia Super Cup itakuwa na zawadi kubwa.
Chap kwa haraka pale kwa Kaoma, andika jina lako.
Kutakuwa na michezo ya mpira wa miguu, kutakuwa na michezo ya rede, kutakuwa na michezo ya mashindano ya draft, mashindano ya bao.
Kuku jogoo hatari kabisa, ukimpata huyo balaa lake kubwa.
Kwa hiyo ni mashindano makubwa kwa kata ya Msasani na tutakuwa na zawadi kubwa kuliko miaka yote iliyopita.
Ukimpata jogoo wako
Upande wa mpira wa miguu tutakuwa na timu 16 zitakazoshiriki kutoka kata ya Msasani na zote ziko vizuri, timu wamejipanga, kila mtu anataka zawadi kubwa ambayo tutakuja kutangaza hapa katika uzinduzi siku ya leo.
anakimbia na mayai pale. Crispina Kawa Kiza, kuku au mayai?
Katika upande wa rede kuna timu 10 zitakazoshiriki.
Kiza hujanijibu.
Samahani. Upande wa rede kuna timu 16 pia zitakazoshiriki, na kina mama pia wamehamasika sana safari hii.
Au unamwogopa Saidi Mwendapole na Charles Baba kukimbiza njiwa?
Wamejinoa, wako vizuri na watakuwa na mashindano yenye mvuto sana ya rede.
Basi wewe utakuwa unaruka usiku.
Lakini tujasahau watu wetu wa draft na bao, tuna vijiwe vingi, kuna maeneo mengi, watu wengi wanapenda kucheza michezo ya bao na draft, na watu wamejitokeza kwa wingi.
Tujiandikishe jamani hapo. Haina kuogopa hiyo. Mheshimiwa Diwani amefanya hii kwa ajili yetu.
Tuna zaidi ya watu 100 ambao watakaoshiriki katika michezo ya draft na bao.
Amefanya hii kwa ajili yetu sisi wana Msasani.
Kwa hiyo mkiona mashindano hayo yamekuwa yenye ukubwa ya kipekee kwa kata ya Msasani ambayo haijawahi kutokea.
Leo siku ya furaha, leo siku ya kufurahi. Sasa msiniangushe wanaume wenzangu. Wanaume wa daa, wanaume Msasani.
Lakini pia kitu kingine, mashindano hayo ni sehemu ya kuhamasisha watu kwenda kupiga kura tarehe 27.
Msiniangushe, twende tukakimbize kuku pale.
Kama mnavyofahamu, tuko katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunashukuru kwamba watu wamejiandikisha kwa wingi, kiasi kwamba tulifikia asilimia kama 95 ya watu wajiandikisha kupiga kura.
Baada ya hapo tutaja zawadi za mashindano yote.
Kwa hiyo tuna imani kupitia shughuli kama hizi na nyingine ambazo tuna juhudi zingine tunazifanya, tarehe 27 watu kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, pengine sio asilimia 95 wote, lakini hata tufike angalau asilimia 90 ya waliojiandikisha, ili tuweze kuchagua viongozi walio bora, sio bora viongozi, lakini viongozi ambao wanaongea lugha moja na rais wetu Daktari Samia, lakini pia viongozi ambao watakuja kutusaidia na sisi kutekeleza majukumu yetu na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Thank you.
Sajile Mwambegule
Ndio.
ni katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Msasani.
Ndio. Tuambie tu labda mashindano hayo unayazungumziaje kwa wewe?
Mashindano haya miaka yote huwa tunafanya mashindano haya kwa kutumia jina la Diwani Cup. Kwa hiyo yanakuwa tu mashindano tu ya kawaida, lakini kwa mwaka huu 2024 diwani wetu wa kata ya Msasani Mheshimiwa Luka Hakim Negest ameapa jina Samia Super Cup. Kwa hiyo mashindano haya yanakuwa ni ya tofauti kabisa na yale ya Diwani Cup ambayo tumezoea kuyafanya. Mashindano haya yatakuwa ya kipekee kwa sababu yamebeba jina kubwa, jina la rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo mashindano haya hata zawadi zake zitakuwa ni za kipekee mno, na baadaye mwishoni kabisa tutatangaza hata zawadi zake. Lakini pia tunajenga afya kwa vijana wetu, kwa wanawake wetu. Kutakuwa na mashindano mbalimbali katika hii Samia Super Cup. Kutakuwa mashindano ya mpira wa miguu, yani soka, lakini pia kutakuwa na mashindano ya rede. Tuna timu 16 za rede, tuna timu 16 za mpira wa miguu, lakini pia tuna timu 6 za draft na tuna timu 4 za bao la kete. Zote hizo zipo zimejumuishwa katika Samia Super Cup kata Msasani 2024 ambazo zitaanza tarehe 9 Disemba.
Samia Super Cup inaenda vipi kukuza rede hasa kwa wanawake? Itasogea basi.
Samia Super Cup ndio kwa mara ya kwanza na sisi ndio tunafanya katika kata yetu ya Msasani, na lengo kuu sana ni kwamba wanawake sasa kwa muda mrefu walikuwa hawana michezo zaidi ya kucheza mchezo wa mpira wa miguu, na katika kata yetu ya Msasani tulijaribu kuwakusanya vijana wa kike kwa ajili ya kuendelea na mpira wa miguu, lakini hawakujitokeza. Hivyo tukaona ni vema tuanzishe mpira wa rede ili na wao pia waweze kukuza afya zao, lakini pia na kujipatia kipato katika mpira wa rede, sababu pia michezo ni ajira.
Wajipatie ajira, lakini na afya zao pia zitakaa vizuri katika wanawake wa kata ya Msasani. Na wamejitokeza kwa wingi mno. Tuna timu nyingi mno katika kata yetu ya Msasani. Kila balozi wa shina, sisi kwenye kata yetu ya Msasani tuna mabalozi 77 na kila balozi wa shina ana timu 2 kwenye shina lake.
Ukiangalia kwa jicho la kina, mchezo wa rede ndio unamtambulisha sana mwanamke katika jamii na ndio mchezo pendwa kwa wanawake. Unaamini rege italeta chachu ya maendeleo kwa wanawake? Ni michezo?
Rede italeta maendeleo makubwa sana kwa wanawake na kuamsha michezo. Hata pia tumejaribu katika mazoezi, tumeona kukiwa na mpira wa miguu na kukiwa na mchezo wa rede, hata wanaume pia hawaendi kuangalia mpira wa miguu, wanawafuata wale wanawake wanaoenda kucheza mchezo wa rede. Ni kwa sababu wanawake muda mwingi sana walikuwa wametulia, hawaoni kitu cha kucheza, lakini pia imeleta chachu kwa wanawake. Nadhani hata leo hapa mtaona watakapokuwa wakicheza, na ndio mchezo wa kwanza kabisa katika bonanza hili utakaoanza kwa dakika 20 tu, angalau na wao pia huwa wanacheza kwa dakika 90, lakini leo watacheza kwa dakika 20 tu, kionjo.
Sasa
Timu ngapi umesema zashiriki mama? 16.
Timu 16 zitashiriki katika mashindano haya.
Asante sana. Majina kwa tena?
Jeni Asajile Mwambebule, katibu wa siasa na uenezi wa kata ya Msasani.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.